Unipokee, unitakase, nipate neema. E Bwana mwema, wewe mfadhili sana, nakuja kwako kukutukuza. Nimeingia hapa mahali patakatifu, unipokee, unitakase, nipate neema.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni katika Dominika ya 8 ya mwaka. Tumwombe Mungu ili atujalie Roho wake Mtakatifu, tuwe waaminifu na tuwe mfano mwema, na pia atujalie neema zake. Na ili tumtolee Mungu sadaka iliyo safi na takatifu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kukutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana utuhurumie. Kristu, Kristu utuhurumie. Kristu, Kristu utuhurumie. E Kristu, e Kristu, e Kristu utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana utuhurumie. Tukufu, tukufu kwa Mungu juu, amani na amani dunia kwa watu wenye mapenzi mema, kwa watu wenye mapenzi mema. Sifa sisi tunakusifu, heshima sisi tunakuabudu, sisi tunakuabudu, sisi tunakuabudu. Tukufu sisi tunakutukuza, shukrani sisi kwa ajili ya utukufu, utukufu wako, kwa ajili ya utukufu, utukufu wako mkuu. E Mungu, e Bwana Mungu, e
Bwana, tunakuomba uyaongoze mambo ya ulimwengu yafuate utaratibu wako, ili tuwe na amani na kanisa lako lifurahie kukuabudu kwa utimilivu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Kwa kutikiza chekecheke huonekana pumba, ndivyo ionekanavyo takataka ya mtu katika usemi wake. Tanuri hujaribu vyombo vya udongo, na kujaribiwa kwa mtu ni katika mazungumzo yake. Tunda la mti huonyesha ulimaji wake, hali kadhalika neno hisia ya moyo wa mtu. Usimsifu mtu kabla hajasema, maana ndivyo anavyojaribiwa mtu. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: ni vyema kukushukuru, e Bwana. Ni vyema kukushukuru, e Bwana. Ni vyema kumshukuru Bwana na kuliimba jina lake, ewe uliye juu. Ni vyema kutangaza wema wako asubuhi na uaminifu wako nyakati za usiku. Ni vyema kukushukuru, e Bwana. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Ni vyema kukushukuru, e Bwana. Hata katika uzee watazaa matunda, watakuwa na utomvu na umbishi, ili watangaze, Bwana ni mwadilifu, mwamba wangu asiye na uovu ndani yake. Ni vyema kukushukuru, e Bwana.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, kama hali hii ya kuharibika imevaa hali isiyoharibika na hali ya kufa imevaa hali ya kutokufa, ndipo litakapotimia neno lililoandikwa, mauti imemezwa na ushindi. Ewe mauti, uko wapi ushindi wako? Ewe mauti, uko wapi uchungu wako? Lakini uchungu wa mauti ni dhambi, na dhambi imepata nguvu katika sheria. Basi tumshukuru Mungu aliyetupa ushindi kwa nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo, ndugu zangu wapendwa, muwe thabiti na imara. Endeleeni kufanya kazi ya Bwana siku zote, mkijua ya kuwa taabu yenu katika Bwana si bure. Neno la Bwana. Shangilio la Injili.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mng'ae kama mianga katika ulimwengu, mkilishikilia neno la uzima. Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake mfano: Je, kipofu aweza kumwongoza kipofu njiani? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Wanafunzi hampiti mwalimu wake, lakini aliyemaliza kujifunza atakuwa sawa na mwalimu wake. Mbona unakiona kibanzi kilichomo jichoni mwa ndugu yako, lakini boriti iliyomo jichoni mwako hauiangalii? Wawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu, nipe nafasi niondoe kibanzi katika jicho langu, ungali mwenyewe huoni boriti katika jicho lako? Wanafiki nyinyi! Toa boriti iliyo ndani ya jicho lako kwanza, ndipo utafute nafasi ya kukitoa kibanzi kilicho kwenye jicho la ndugu yako. Hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa maana kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miba hawachumi tini, wala katika mchongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema hutoa mema katika hazina njema ya moyo wake, na mtu mwovu hutoa maovu katika hazina mbovu ya moyo wake. Kwa maana kutoka kinywa chake hunena yafurikayo moyoni. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Kiswahili kilichotumiwa leo, lakini tutajaribu, sio? Ningependa kuwakaribisheni katika Dominika hii ya 8, kipindi cha kawaida, mzunguko ama mduara wa masomo mwaka cha. Hivyo basi tuanze na kujiuliza wenyewe, iwapo kuna siku wewe ushawahi sema neno ambalo mwisho wa siku uliona kwamba limetoa sehemu ambayo ungependa watu wasijue katika maisha yako. Pengine katika matamshi haya ulionyesha hasira, pengine katika matamshi haya ulionyesha majivuno, pengine katika matamshi haya ulionyesha kutoridhika. Hivyo ningependa kuwakaribisheni tuweze kutafakari kwa pamoja masomo ya siku ya leo, tukiongozwa na mada Moyo unaoashiria Kristo. Moyo unaoashiria Kristo. A heart that reflects Christ. Hivyo basi kuna hadithi ya mzee mmoja ambaye alikuwa na wajukuu, na kwa kweli aliwapenda wajukuu wake, na kila mara wajukuu walipokuwa kwenye likizo walikimbilia kwenda kukaa na babu yao. Babu yao alikuwa mkulima, alipanda miti aina tofauti iliyompa matunda tofauti na kadha wa kadha. Wakati mmoja walipokuwa kwenye likizo, wajukuu kama kawaida ilivyo desturi yao, walienda kumtembelea huyu babu yao. Babu naye akachuma matunda na kujaza kikapu, matunda ya kila aina, na kisha kuagiza kila mtoto achukue tunda linalomfurahisha yeye. Wengine wakachukua chungwa, wengine wakachukua maembe na kadhalika. Na basi akaamuru kila mtu ale kile ambacho amekichukua. Kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, kati ya hao sita, wawili, wawili tunda walilokota walivyoliuma walipata limeoza. Wakamkimbilia babu yao, akamwambia, babu, tulichokichukua sisi kimeoza. Babu akatabasamu na kuangalia, akamwambia, wanangu, tunda hatuwezi jua ladha ya tunda kwa kuona tu kwa macho. Ngozi ya tunda haidhirishi ladha ya tunda hilo. Ila basi ni pindi tu utakapolila lilo tunda ndipo utajua ladha ya tunda hilo. Hii ndio taswira tunaipata katika masomo hii ya leo. Katika somo la kwanza, Yoshua bin Sira atuambia kwamba utajua mti kutokana na matunda yake. Anatuambia kwamba utamjua binadamu kutokana na matamshi yake. Na Yoshua bin Sira atuelezea akitumia mifano mitatu. Mfano wa kwanza atumia chekecheke, mfano wa pili atumia tanuri, na mfano wa tatu atumia mti, matunda. Tanuri manake nini? Tuanze na chekeche. Chekeche manake nini? Unapochekecha kitu unaweza basi bainisha mwisho wa siku kati ya puba ama makapi yatakayosalia. Unapochekecha nafaka, when you sieve the grains, you'll be able to tell the difference between the chaff and the task. Hivi leo tuambie mfano kwamba unapochekecha ukitumia chekecheke, basi hapo tu ndipo utaweza kubainisha kati ya makapi na nafaka kamili. Mfano wa pili anaotumia, atumia mfano wa tanuri, kwamba sisi kuweza kujua kazi ya mfinyanzi kama ni kazi bora, inatupasa, inatulazimu kwamba kazi ya mfinyanzi iweze kupitia kwenye tanuri, kwenye moto. Na mwisho wa siku atupa mfano wa mtu, atuambia ukitaka kumjua mtu mpe nafasi azungumze. Ukitaka kumjua mtu mpe nafasi azungumze. Leo hii anatuonya sisi ambao tu wepesi wa kuwakashifu ama kuwasifu watu pasipo na kuwapa nafasi ya kuzungumza. It is said, a man is wise until he speaks. Mtu ni mwingi mwenye hekima hadi wakati atakapozungumza, hadi wakati atakapofungua kinywa chake. Hivi basi tunaona nguvu ya matamshi, nguvu ya maneno hadi pale binadamu atakapofungua kinywa chake. Sijui kama ushaikutana na mtu hujamkosea, hujamzungumzia, ila naambia fulani, mtu yule mimi simpendi, mtu yule mimi namchukia. Ukimuuliza kisa na maana, akwambia kwamba damu yangu na yake hazipatani. Hana sababu, ila anasema damu yangu na yako haifanyi nini? Haipatani. And this is a person, a man, a woman, if you're to ask him his blood group, hajui.
Lakini anakuambia kwamba damu yangu na yake nini hazipatani. Yoshua bin Sira atuambia, ukitaka kumjua mtu mpe nafasi azungumze. Mpe nafasi azungumze. Kutoka kwa mazungumzo tunaona nguvu ya matamshi, nguvu ya maneno. Hebu fikiria, natumai sote, kama si sote basi wengi wetu, kuna siku umeambiwa nakupenda. Neno moja tu, nakupenda. Jaribu kutafakari uzito wa neno hilo, nakupenda. Mara kwanza ulivyoambiwa neno hilo nakupenda, jaribu kukumbuka ni siku ngapi ulienda bila kula, manake umeshiba kwa kulisikia lilo neno nakupenda. Jaribu kutafakari siku ya kwanza ulipoambiwa hilo neno nakupenda, ulikosa usingizi siku ngapi? Nguvu ya maneno, nguvu ya matamshi. Ukitaka kumjua mtu, mpe nafasi azungumze, mpe nafasi ajieleze. Fikiria hilo neno bado nakupenda lilikufanya wewe umwache babako, umwache mamako, ndugu na dada zako, watu ambao mna ukoo, kumfuata mtu ambaye hata hamna ukoo naye. Nguvu ya matamshi, nguvu ya maneno. Hivi basi tujiulize, matamshi haya, maneno haya, kiini chake nini? Ndiposa katika Injili ya leo tuambiwa, kwa maana kutoka kwa kinywa chake hunena yaliyofurika moyoni. From the abundance of the heart the mouth speaks. Matamshi haya chanzo chake ni moyo wetu. Matamshi haya chanzo chake ni moyo wetu. Yesu Kristo katika Injili pia anatupa mifano mitatu. Mfano wa kwanza, kipofu kuongoza kipofu. Yawezekanaje? Mfano wa pili anaotupa basi ni wewe kuona kibanzi kwenye jicho la mwenzio pasipo na kuona boriti kwenye jicho lako. Na mfano wa tatu atupa ni kwamba basi matunda yataweza kuambia huu ni mti wa aina gani. Yesu Kristo leo anatuonya kutokuwa wanafiki, kwamba una wepesi mno wa kuona udhaifu wa mwenzio pasipo na kuzingatia udhaifu wako wewe mwenyewe, kwamba tuna wepesi mno wa kumhukumu ndugu, jamaa, jirani pasipo na kutafakari sisi wenyewe. Atuambia kwamba utajua mti kutokana na matunda yake. Je, siku ya leo tujiulize, sisi ambao tumefika kanisani hapa, wewe mwenyewe matunda uliozaa, je, yanakufurahisha wewe? Matamshi unayosema, je, yanakupendeza wewe, ndugu, jamaa na hata Mwenyezi Mungu? Je, matamshi tujaribu kutafakari matamshi uliyosema tangia uzaliwe hadi wa leo, lakini hayo ni makubwa mno, tuyapunguze. Matamshi uliyosema tangia ulipoamka hadi wa sasa, jaribu kutafakari, yanajenga, yanabomoa, ya kuletea hadhi ama hapana? Katika matamshi yetu tunapata hadhi fulani, lakini kwa sababu si binadamu, kila wakati mara nyingi matunda tunayazaa ni mabaya. Unapata ubinadamu unazidi kudidimia, unapata hadhi na utu wa mtu basi wazidi kugaragazwa. Maana matunda tunayozaa si matunda mema, na tunaambiwa kwamba kiini, chanzo ya haya yote ni moyo. Matamshi yetu yanaashiria kilicho moyoni mwetu. Matamshi yetu yanaonyesha yale ambayo yako moyoni mwetu. Leo Yesu Kristo atualika tuweze kutafakari kuhusu huyu moyo. Ali Mazrui kuna wakati alisema kwamba Afrika ndilo bara pekee ambalo basi lazalisha kila ambacho halikuli ama halili na kula kila ambacho hakizalishi. Africa is the only continent that consumes that which does not produce and produces that which does not consume. Lakini tuachane na bara Afrika, tuseme mimi na wewe, kwamba mimi na wewe ndio watu ambao twazalisha kila ambacho sisi wenyewe hatuli, huku tukila kila ambacho hatuzalishi. Sote tungependa kula amani, sote tungependa kula upendo, sote tungependa kula umoja. Lakini tujiulize, mioyoni mwetu sisi wenyewe twazalisha nini? Je, unazalisha upendo? Je, unazalisha huu umoja ambao ungependa kula pia wewe? Ama mioyoni mwetu twazalisha chuki, ugomvi, fitina, porojo, ukabila na kadhalika? Yesu Kristo leo atuambia tusiwe wanafiki, ianzia moyoni mwetu. Hivyo basi, ningependa kualika nyote tuweze kutafakari hususan uhusiano wetu sisi na Mwenyezi Mungu kuanzia moyoni. Yesu Kristo atuambia hamna vile kipofu ataweza kumwongoza kipofu, bila shaka wote atatumbukia. Hamna vile wewe uliye basi na boriti ambayo ni kubwa zaidi kuliko kibanzi, haujioni wewe, ila waona mapungufu ya mwenzako, waona udhaifu wa mwenzako. Hamna siku mti wa embe utatoa matunda ya chungwa. Ukipandacho ndicho utakacho kivuna. Yesu Kristo leo atualika kwamba tuweze tafakari maisha yetu. Hivyo basi tumwalike huyu Yesu Kristo mioyoni mwetu ambaye ndiye mwalimu kweli, na atuambia kwamba mwanafunzi hampiti mwalimu wake, lakini aliyemaliza kujifunza atakuwa sawa na mwalimu wake. Kuwa kipofu inamaanisha kwamba kuna elimu fulani tutakosa. Hivyo basi sisi kama viongozi hatuwezi waelekeza watu sawasawa, maanake sisi wenyewe vipofu. Tumwalike Yesu Kristo ambaye ndiye mwalimu wa kweli aweze kutusaidia kwamba pia sisi tuweze kuona ili kuongoza wengine. Yesu Kristo tuambia tumwalike Yesu Kristo ili basi tusaidie tuwe na uwezo, tuwe wanyenyekevu kiasi kwamba twaweza kuona unyonge wetu kabla ya kumkosoa ndugu, kabla ya kumkosoa rafiki. Hayo yote chanzo chake ni moyo. Yesu Kristo tuambia kwamba matunda yatadhihirisha mwili. Tumwalike Yesu Kristo katika maisha yetu aweze kunyunyuzia mioyo yetu, kupogoa mioyo yetu, ili mwisho wa siku haya matunda tunayozaa yawe matunda mema, matunda yenye heri, matunda ya amani, umoja na furaha. Na tutafanya vipi? Tukisali kila wakati. Wasema sala ni kuinua mioyo yetu kwake Mwenyezi Mungu. Je, sijui wewe kufikia sasa ni matunda yapi unayozaa? Je, sijui ni kipofu aongoza kipofu? Yesu Kristo atualika leo tuweze kutafakari. Mara nyingi sisi ni wadogo wa umri, lakini utampata mtu ni mdogo wa umri lakini anakaa mzee. Nadhania mara nyingi pia kilicho moyoni chaweza kutuzeesha haraka. Kama umejazwa na chuki, hasira kila wakati, utapata unakaa mdogo wa umri lakini kwenye uso wako tayari umezeeka. Manake moyo wako umebebesha moyo vitu vizito sana. Yesu Kristo atualika leo tuweze kutafakari kuhusu mioyo yetu. Moyo ndiyo chanzo cha kila kitu. Mema chanzo chake moyo, mabaya chanzo chake moyo. Hivyo basi tumuulize Yesu Kristo aweze kutusaidia katika kutambua uwezo wetu, kwamba sisi wenyewe bila yeye hatuwezi. Nguvu yetu yeye, kwetu kujua mambo yeye. Na mwisho kabisa tuona kwamba Haya matamshi tunayonena hutuletea utambulisho. They give us an identity. The words we say, haya matamshi yanatupa utambulisho. Na huu utambulisho waja na heshima. It comes with dignity. Hivyo jiulize, wafurahia kile ambacho upo sasa hivi? Wafurahia hayo matamshi ulionayo sasa hivi? Na je, kama ufurahii, wafanya jukumu gani kuweza kubadili msimamo wako ili uwe mti mwenye matunda mazuri? Tunaambiwa chanzo chake ni moyo. Kila siku kuna matangazo yasomwa hapa kwamba kanisa letu, wale wote ambao wangependa kufunga ndoa, kuna harusi ya pamoja. Ikiwa kufikia sasa mume wako, mke wako hajakwambia hey bwana, tuende tukajiandikisha katika kufunga ndoa, jua chanzo chake moyo. Maana tunaambiwa moyo, hapo ndio mambo yote yanatoka. Moyo ukifurika, basi matamshi yatakuwa. Hivyo tujiulize sisi ambao tumepata nafasi ya kuwa siku ya leo, je, matunda yetu ni yapi? Na je, tujivunia kwamba hayo ndiyo matunda yetu? Mara nyingi wasema kwamba kampuni ya Safaricom ndiyo kampuni bora, it's a better option. Lakini ningependa kualika leo, huyu Yesu Kristo ni bora zaidi. Tujiandikishe, tujisajili mioyo zetu kwake. Christ is the best option. It is said Safaricom is a better option, but Christ is the best option. Let's subscribe to him so as to stay connected, not now, not tomorrow, but forever and ever.
Tukiri imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Kapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, kateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na gojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Kila Dominika tunasikiliza neno la Mungu. Yesu Bwana wetu ndiye pekee aliye na maneno ya uzima wa milele, maneno yanayotuongoza kwenye njia sahihi na kutufanya kuwa wafuasi watakaozaa matunda mema. Kwa sala tumuombe Bwana atubariki.
Tuseme, twakuomba utusikie. Kwa ajili ya Baba Mtakatifu Francesco, maaskofu na waklero wote ambao wameitwa kuliongoza kanisa, ili wawe watu wa Mungu, na kwamba utume wao daima uongozwe na maneno na mifano ya Kristo. Twakuomba utusikie. Kwa ajili ya Wakristo wote, ili daima wawe imara, thabiti na wenye upendo tele, wakijua kwamba kazi yetu katika Bwana si ya bure, ili ipate thawabu siku ya mwisho. Twakuomba kwa ajili ya viongozi wetu wa kiraia na kikanisa, ili wasiwe viongozi vipofu, bali wawatumikie watu walio chini ya uangalizi wao wa kweli, uaminifu na uwazi. Kwa ajili ya maskini na wote wanaoteseka kwa maovu ya kila namna, ili wamtumainie Mungu na wawe washindi kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa ajili ya wale wote wanaopotoshwa na walimu wa uongo, ili wafungue macho yao na kumrudia Kristu aliye mwalimu pekee atakayeweza kuongoza katika njia ya upendo na furaha ya Injili. Kwa ajili ya jumuiya yetu iliyokusanyika pamoja siku ya Bwana, ili turuhusu Injili ibadilishe mioyo yetu, ili maneno tunayonena yapate kuwatia moyo na kuwajenga ndugu zetu.
E Baba, tunakushukuru kwa zawadi ya neno na Roho wako Mtakatifu. Sikiliza sala zetu na upiaishe mioyo yetu, ili tusiwe mahakimu wabaya na wenye majivuno wa ndugu zetu, bali kinyume chake tuwe mafundi wa upendo wa kidugu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Njoni watu wote tutowe, tutowe. Njoni watu wote tutowe, tutowe. Njoni tutowe sadaka, sadaka. Njoni tutowe sadaka. Kila mtu anze kutoa, kutoa. Kila mtu anze kutoa, kutoa. Njoni tutowe sadaka, sadaka. Njoni tutowe sadaka. Toa sehemu yo ya kumi, toa sehemu yo ya kumi. Njoni tutowe sadaka, sadaka. Njoni tutowe sadaka. Asante yako urudishe, asante yako urudishe. Njoni tutowe sadaka, sadaka. Njoni tutowe sadaka.
Saleni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake
E Mungu, wewe unatupatia vitu hivi vya kukutolea kwa heshima ya jina lako na kuvihesabu kuwa sadaka ya ibada yetu ya kukutumikia. Tunakuomba rehema yako ili hayo unayotujalia kusudi yatuletee mastahili yatufae pia kupata tuzo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili agamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote Tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lilioenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Filipo, maaskofu wasaidizi Daudi na Simoni Petro na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, fanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, Lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Communion hymn on page 195, hymn 329. Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Ima uwe nasi, e Bwana Yesu, ukatushibishe chakula bora, ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia kuwa tumpokee, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia kuwa tumpokee, ni chakula cha roho chenye uzima. Sote tuamini ni mwili wake, pia tuamini ni damu yake, ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia yeye ni chakula, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia yeye ni chakula, ni chakula cha roho chenye uzima. Aliye mimi ni akunywa damu,
Uzima wa siku zote ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima. Sala baada ya komunyo. Roho ya Kristo initakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inichangamshe, maji ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madoda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako ninje, na watakatifu wako nikutukuze.
Milele na milele. Amina.
Tazama, mimi nipo nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari, asema Bwana. Tuombe. Ee Bwana, baada ya kushiba kipawa kiletacho wokovu, tunakusihi utupe rehema yako ili sakramenti hii unayotulisha hapa duniani tufanye tuwe washiriki wa uzima wa milele kwa hisani yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Karibuni kwenye matangazo ya leo, ikiwa ni Dominika ya 8 ya mwaka. Leo na Jumapili ijayo ni Jumapili zetu za kutoa zaka ama fungu la kumi. Bahasha zipo kwenye viti na kwenye pigeon boxes, na pia unaweza kutoa zaka yako kupitia njia ya M-Pesa ukitumia paybill ya parokia 527500 account tithe. Mungu abariki kazi ya mikono yako na familia yako. Leo makatibu wote wa PPC wanaalikwa kuhudhuria mkutano wao kuanzia saa 3:30 asubuhi kwenye chumba cha zamani cha kuabudu, na makatibu wote wanatakiwa kuhudhuria. Kikundi chetu cha Young Catholic Adults YCA kinawasihi vijana wote walio na umri wa miaka kati ya 27 na 35 kujiunga na kikundi hiki ili kukua katika imani, ushirika na huduma. Tembelea meza yao nje ya kanisa baada ya misa hii. Tunahimiza Wakristo wote wajiunge na jumuiya ama kikundi chochote cha parokia. Na ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia ukiwa na cheti chako cha ubatizo. Leo kikundi cha Holy Family Minor Basilica Self Help Group kinafanya uhamasisho kuhusu huduma zao na pia wanawasajili wanachama wapya nje ya kanisa. Tunawahimiza Wakristo wetu kujiunga na kikundi hiki ili kujiendeleza. Kwa maelezo zaidi, tembelea meza yao nje ya kanisa. Jumatano tarehe 5 mwezi wa 3 mwezi huu itakuwa ni Jumatano ya Majivu, yani Ash Wednesday, na hii itakuwa mwanzo wa msimu wa Kwaresma. Hapa Basilika tutakuwa na jumla ya misa 15, misa 13 zikiwa hapa Basilika na misa 2 zikifanyika kwenye shule ya Loreto Convent Valley Road. Wakristo watapakwa majivu kwenye kila misa. Orodha ya misa itakuwa ifuatavyo: saa 12 asubuhi, saa 1 asubuhi, saa 2 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 5 asubuhi, saa 6 mchana, saa 7 mchana, saa 8 mchana, saa 9 mchana, saa 10 jioni, saa 11 jioni, saa 12 jioni, saa 1 usiku na saa 2 usiku. Kwa maelezo zaidi unaweza angalia hayo masaa kwenye ubao wetu wa matangazo, na pia kutakuwa na maungamo siku nzima kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 1 usiku. Tunaendelea kuwasihi mlete mitende mikavu ambayo ilibarikiwa wakati wa Jumapili ya Majivu ya mwaka uliopita ili zitumike kuandaa majivu kwa mwaka huu. Mnaweza leta mitende hii hadi Siku ya Jumanne. Msimu wa Kwaresma kutakuwa na njia ya msalaba hapa kanisani kila Ijumaa saa 9 alasiri, ikifuatiwa na misa takatifu saa 10 jioni. Kisha tena tutakuwa na njia ya msalaba saa 11 jioni, ikifuatiwa na misa takatifu saa 12 jioni. Kijitabu kipya cha njia ya msalaba kinauzwa kwenye lango la kanisa, kwenye duka letu la vijana na kwenye ofisi ya parokia kwa shilingi 100. Jumamosi ijayo tumeandaa semina ya kwanza wa mwaka wa Jubilei ya Matumaini itakayofanyika kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana kwenye ukumbi mkuu. Mada ya semina hii itakuwa Hija kama safari, jukumu la imani katika kudumisha matumaini. Sote tunaalikwa kuhudhuria hii siku ya Jumamosi tarehe 8. Jumapili ijayo hospitali ya AAR itakuwa na kambi ya matibabu bila malipo hapa Basilika. Watatoa huduma za bure kama vile ushauri wa jumla, ukaguzi wa BMI, ukaguzi wa meno, ukaguzi wa lishe, ukaguzi wa sukari na shinikizo la damu, kupewa dawa ya minyoo, uchunguzi wa saratani ya matiti na physiotherapy. Kikundi cha Youth Evangelization Services, yani Yes Family, inawaalika Wakristo katika siku yao ya elimu itakayofanyika Jumapili tarehe 23 mwezi huu wa tatu katika ukumbi wetu mkuu. Lengo kuu ni kuhamasisha Wakristo kuhusu fedha na uwekezaji. Mwaka huu wa Jubilei ya Matumaini tumeandaa sakramenti ya ndoa takatifu ya pamoja kwa wanaparokia wetu ambao ndoa zao hazijabarikiwa kanisani. Hii itakuwa ni bure kwa wanaparokia wetu. Kufikia sasa, idadi ya waliojiandikisha ni ya kufurahisha na inazidi kuongezeka. Tunawashukuru wanaparokia wetu ambao wamejiandikisha kwa tukio hili muhimu. Tuendelee kuwaombea kwa dhati wakati wanapoanza maandalizi. Tarehe ya mwisho wa usajili ilikuwa Ijumaa jana, Ijumaa iliyopita tarehe 28 mwezi wa Februari, lakini kwa ajili ya wale wenye nia bado unaweza kujiandikisha siku ya leo nje ya kanisa au katika ofisi ya parokia. Tunaendelea kukumbushwa kwamba ni makosa kupokea komunyo takatifu ikiwa ndoa yako haijabarikiwa kanisani. Tuko na tangazo maalum. Kampeni ya Kwaresma mwaka huu ina maudhui ya Kenya tunayoitamani. Baraza la Maaskofu Katoliki wa Kenya kupitia idara ya Kikatoliki ya Haki na Amani inatualika sisi Wanakatoliki kutafakari kwa kina kuhusu mambo tunayotamani ya nchi yetu na kuchunguza iwapo yanalingana na maadili ya ufalme wa Mungu. Mada tano zitaongoza tafakari katika wiki tano za Kwaresma. Wiki ya kwanza ikiwa ni umoja wa familia, familia ikiwa ina jukumu gani katika ujenzi wa jamii yenye imani, yenye amani. Wiki ya pili, ufisadi. Kuna haja ya uwajibikaji katika uongozi na utumishi. Wiki ya tatu, vijana. Ni uwezo gani walio nao hautumiki kikamilifu katika maendeleo ya nchi? Wiki ya nne ni elimu. Elimu ina umuhimu gani katika ujenzi wa tabia yenye maadili? Wiki ya tano, utunzi bora wa mazingira na makao yetu huleta manufaa gani katika jamii? Hayo ndiyo yatakuwa tafakari zetu wiki za Kwaresma. Na Mungu awabarikieni mnapojiandaa.
Kwa sasa ningependa kualika Wakristo ambao wametoa fungu lao la kumi ama zaka zao mwezi huu kujongea mbele kupokea baraka kutoka kwa padri wetu. Karibuni.
Almighty and gracious God, we pray for your blessing today. As we come to give you our tithes and offerings, we ask that you would bless us in return. Cause the windows of heaven to open and pour out showers of blessings as you promised. Bless our jobs and businesses with prosperity so that we may keep earning money to support not only our families, but your kingdom's work. O God, we know that you promised to bless us financially so that we can bless others too. So fulfill your word in our lives today, and we make our prayer through Christ our Lord. So tuwashukuru wote katika kushiriki katika misa. Mungu awabariki. Asante Deacon, tuwatakie Jumapili njema na wiki njema. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Mungu Mwenyezi awabariki Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu. Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni.